Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyidi ya Rasul Allah. Sayyidi ya Rasul Allah. ماذا أقول في هديك وهو من هدي الله؟ سيدي يا رسول الله، ماذا أقول في سيرتك وإنك لعلى خلق عظيم؟ سيدي يا رسول الله، ماذا أقول في منطقك وما تنطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صلى عليك الله يا عالم الهدى صلاة وسلاما دائمين ومتلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، mwenyeji wetu kabisa mzee wetu Al-Habib Sheikh Ismail Abdullah Daud, Sheikh letu la mkoa sahib al-maqam Sheikh Mustafa Rajab, Dr. Uwesu au Awesu, walhadhiruna jami'an, النخبة من المشايخ mliopo hapa. Kwanza kabisa mimi nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki hii ya kuweza kuhudhuria katika hafla hii hapa Dodoma Nunge kwa mara ya kwanza. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kukutana na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mkoa wa Dodoma. Tumekutana kwa lengo kubwa la kuonyesha heshima zetu na mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunayemzungumza hapa huwa Muhammadun Rasulullah al-insanul kamil. Tunamzungumzia mwanadamu aliyekamilika, mwanadamu aliyefaulu, khairu khalqillah, kiumbe aliye bora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe ambaye ameweza kumkomboa mwanadamu minadhulumat, kutokana na viza mbalimbali, viza vya ukandamizaji, udhalilishaji, uonevu na dhulma. Adda al-amana wa nasaha al-umma wajahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamthibitishia ala annahu balagha ar-risala, amefaulu. Akamwambia na akauambia umma wa Kiislamu kwa ujumla wake, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Imekamilika dini hii kupitia Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akairidhia dini hii kwamba ndiyo mfumo wa maisha ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuridhia juu ya mifumo mingine mbalimbali. Dinul Islam. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-Islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Lakini si hivyo tu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia, wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Idhan alislamu ni neema kubwa sana ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ala hadhihi neema, ni'matu al-imani wal-islam. Kwamba ile kuwa tu Waislamu ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lau si Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tusingepata neema hii. Uislamu ni neema, lakini yeye Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pia ni neema. Walihtifalu bidhikri an-ni'ami wajibun, na kufurahi na kushereheka kwa kukumbuka neema ni jambo la lazima, jambo la wajibu. Ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni neema kubwa, na tuna kila sababu ya kumtangaza na kumuelezea na kumzungumzia. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha ummati Muhammad, amewaneemesha waumini wa dini ya Kiislamu pale alipowapelekea mtume ambaye anayetokana na wao, ni mwenzao, anatokana na wao, ambaye anawasomea aya zake Mwenyezi Mungu, anawafundisha sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, alhalu wa sha'n qabla majiihi alayhi salatu wassalam, kwamba hawa watu walikuwa katika upotevu wa hali ya juu kabla ya ujio wa Mtume Muhammad. Ukisoma halatul arabi qabla alislam, historia ya Waarabu kabla ya Uislamu na wanadamu namna walivyokuwa kabla ya Uislamu, utaona kwamba watu walikuwa wakiishi katika hali ya unyama. Mwenye nguvu ndiye mwenye haki, watoto walinyimwa haki, wanawake walinyimwa haki ya kurithi, bali hata haki ya kuishi kwa sababu tu ya jinsia zao. Wanadamu waliishi kama wanyama kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakizika watoto wa kike kwa sababu ya aibu. Walikuwa wakichukia watoto wa kike. Mmoja wao akipewa habari kwamba mkewe amejifungua mtoto wa kike, anakunja uso, anakasirika, ananuna na anamtaka mkewe amzike yule mtoto wa kike akiwa hai. Na kina mama wale walifanya hivyo kwa kuogopa waume zao. Walizika watoto wa kike kwa sababu ya ujinga. Lakini Qur'ani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaja ikamkomboa mtoto wa kike na mwanamke kwa ujumla wake. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat au bi ayyi dhanbin qutilti, atakapoulizwa yeye mwenyewe siku ya Kiyama, kwa dhambi gani wewe uliuawa kwa sababu tu ya jinsia yako. Qur'ani ilikuja ikamkomboa mwanamke. Qur'an ikampa haki ya kurithi mwanamke ambaye walimnyima haki ya kurithi kwa sababu tu haendi vitani, mwanamke huyu ni dhaifu na hivi na vile. Alinyimwa haki ya kurithi, alinyimwa haki nyingi za kumiliki mali, alinyimwa hata haki ya kushirikishwa katika mambo kadha wa kadha. Lakini Uislamu ulikuja ukamkomboa mwanamke kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao wanaodhani kwamba Uislamu unamkandamiza mwanamke wasome, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wasomi wa Kiislamu ikiwa nyinyi hamjui mambo. Msiutuhumu tu Uislamu kwamba umemkandamiza mwanamke. Hakuna dini iliyomkomboa mwanamke kama Uislamu.
Hata ukiziangalia zile al-ankihatu allati hadamaha al-Islam, ndoa ambazo zilizovunjwa na Uislamu, ambazo jamii walikuwa wakiishi nazo. Kulikuwa na ndoa kadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikuta ndani ya jamii. Nikahul maqti, ilikuwa ndoa hii yatazawaju akbaru al-abna zawjata abihi ba'da wafati, mtoto mkubwa wa kiume anaoa mke wa babake baada ya kufa babake, na jamii iliridhia kwamba amekufa mzee Hassan, mtoto wake ni Juma, basi Juma anakwenda anamrithi mamake, anamoa. Na ilitambua jamii ile kwamba hiyo ni ndoa. Ndio ile wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa illa ma qad salaf. Ilikuwa ni ndoa iliyoridhiwa ndani ya jamii. Mwanamke alikuwa hana thamani. Kulikuwa na ndoa ile ala sabili alistibdhaa. Ndoa moja ilikuwa yursilu rajulu imra'atahu ila shakhsin najibin fi nadhrihi, yani mtu anamchukua mkewe anampelekea mtu ambaye kwa mtazamo wake anaona kwamba huyu ana kizazi, anampelekea ili iweje? Liwaqi'aha rajaa najabata alwalad, ili amuingilie kwa kutaraji kwamba atapata mtoto. Amekaa na mkewe miaka 15 20 hapati mtoto, anamtafuta mtu, basi kaa nayo siku mbili tatu alafu urudi. Jamii iliishi hivyo, akipata ujauzito anarudi nyumbani. Jamii iliishi hivyo kwamba hiyo ni ndoa. Kulikuwa na ile nikahu arrahat ya kikundi, ndoa ya kikundi, yajtamiuna ar-rijalu limra'atin wahida, yani wanaume wengi watano, 10, 15, 20 wanakwenda kwa mwanamke mmoja. Akipata ujauzito akajifungua, basi anawapanga wale wote ambao ametembea nao, amekutana nao, alafu anachagua yupi ampe mtoto, hata kama anifanana na Nkusa atampa Abdallah kwa kuwa alishiriki. Na jamii iliridhia kupangwa hivyo kwamba ni sehemu ya ndoa, ni ndoa hiyo. Jamii iliridhia. Kulikuwa na ndoa ile nyingine ala sabili albadal, nikahu shighar, yani wazee wanabadilishana mabinti zao biduni sadaq, kwamba mzee Mbonde na mzee Matimbwa wanabadilishana mabinti, wewe nenda kule na wako aje kwangu. Mwanamke alitumiwa hivyo, alikuwa hana thamani, ni kama bidhaa tu. Ndio ile wa inkanu min qablu la fi dhalali mubin. Kabla ya ujio wa Mtume Muhammad watu walikuwa katika visa vya ajabu kabisa, visa vya waziwazi. Zote hizi ni ndoa ambazo Uislamu ulikuja ukazivunja, ukaileta ndoa nikahu ridha katika insania, katika ubinadamu, utu na heshima ya mwanamke, na mwanamke ana nafasi yake katika swala la ndoa. Lakini kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu waliishi katika hali ya udhalili mkubwa. Kwa nini sisi tusimsherehekee Mtume Muhammad? Waqad akhrajana min adh-dhulumati ila an-nur, ametutoa katika viza vya namna hii, ametupeleka katika nuru. Leo tunatembea tukiwa wastaarabu, tukiwa na utu, tukiwa na ubinadamu, tuna Uislamu na tuna utu. Dr. Awesu amesema hapa, ule ni utu, kwamba alislamu dinu samaha, na ndio maana imetufungulia alaka ya mahusiano na watu wa imani nyingine, watu wa dini nyingine. Ile ni samahatul Islam. Lau si samahatul Islam tusingeweza kuishi na watu wengine. Ni ukarimu wa Uislamu ukatufundisha insania, ukatufundisha ubinadamu, namna ya kutangamana na watu mbalimbali. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Alivyoishi hivyo kama rahma, rahmatan lilalamin, alikuwa ni rahma kwa viumbe wote. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini Mtume Muhammad alikuwa ni mpole na pia alikuwa ni mwenye huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuna kila sababu ya kuonyesha heshima zetu kwake kwa haya ambayo aliyotufanyia. Na mtume huyu kama anavyojieleza yeye mwenyewe, ana da'watu abi Ibrahim wa bushra Isa alayhi salatu wasalam, mimi ni dua ya baba yangu Ibrahim. Nabiullah Ibrahim aliwaombea watu wa Maka, rabbi rabbi ba'ath fihim rasulan minhum, alimwomba Mwenyezi Mungu wapelekee mtume anayetokana na wao. Ni dua ya Ibrahim, ndiyo ujio wake. Ibrahim ndiye abul anbiya, ndiye baba wa manabii, ndiye baba wa mitume yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa bushra Isa, na bishara ya Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam, Yesua, Yesu, Jesus alayhi salatu wasalam, bishara ambayo ndani ya Quran Mwenyezi Mungu ameitaja wa mubashiran. Maneno haya aliyesema Isa, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ahmad ni miongoni mwa jumla ya majina ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alibashiriwa na Isa alayhi salatu wasalam. Kuna kasisi mmoja katika viongozi wa dini ya Kinasara aslama, alikuwa anaitwa Anaslom Tormida. Alislimu huyu kasisi mchungaji, wasama nafsahu tarjumani alquran, akajiita kwamba yeye ni mfasiri wa Quran. Baada ya kuslimu alisoma vizuri katika kitabu chake Tuhfatul Arib fi raddi ala ahli salib, alisema, akaandika akasema, hadha mattafaqa alayhi al-arba'a alladhina katabu al-anajil al-arba'a, yani haya ni yale ambayo wameafikiana wale wanne ambao walioandika injili nne, akikusudia Marko, Yohana, Luka na Matayo. Alladhina katabu al-anajil al-arba'a, walioandika zile injili nne. Anasema kilichoandikwa mule kwamba mwana wa Maryam Masihi alayhi salatu wasalam alisema, ana dhahibun ila abi wa abikum, mimi ninakwenda kwa baba yangu na baba yenu, wa ilahi wa ilahukum, na ninakwenda kwa Mungu wangu na Mungu wenu pia. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Barqalit, na ninawabashiria mtume ambaye atakayekuja baada yangu jina lake ataitwa Barqalit. Mchungaji huyu Anaslom Tormida anasema hadha alismu albarqalit jaa bilisani alyunani wa tafsiruhu bilarabiyyati Ahmad. Ili jina Barqalit limekuja kwa lugha ya Kiyunani, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Barqalit. Anasema tafsiri yake kwa Kiarabu ni Ahmad ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo utaona kwamba Muhammadun mubasharun min kutubin mutaqaddima, amebashiriwa na vitabu vilivyotangulia. Kwa wale ambao wanashaka juu ya utume wa Mtume Muhammad, waone kwamba Muhammadun mubasharun min kutubin mutaqaddima, amebashiriwa kutokana na vitabu vilivyotangulia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakafa billahi shahidan.
Akisema Mwenyezi Mungu kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wewe utakaye dauti ni nani? Huyu ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena ni mtume wa mwisho. La nabiyya ba'dahu wala rasul, hakuna mtume atakayekuja baada ya Mtume Muhammad, wala mjumbe yoyote atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayedai utume baada ya Muhammad, huyo atakuwa ni nabii feki na ana wazimu. Ni nabii feki na ana wazimu na ana matatizo ya akili. Mathali wa mathalul anbiya, Mtume anasema mathali wa mathalul anbiya kamathali rajulin bana daran fa atammaha wa akmalaha illa mawdi'an labina, mfano wangu mimi na mfano wa manabii wengine, kamathali rajulin bana daran, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyejenga nyumba, fa atammaha wa akmalaha, akaitimiza ile nyumba na akaikamilisha vizuri, imekamilika, jengo limekamilika, illa mawdi'an labina, isipokuwa sehemu moja tu ya tofali. Ikawa sasa faja'ala an-nasu yanzurunaha wa yata'agabuna anha, ikawa watu wanatazama lile jengo na wanashangaa, jengo zuri, lakini mbona kuna sehemu ya tofali alijakamilika? Mtume anasema fa ana mawdhi'u labina ji'tu khatamtu al-anbiya, mimi ndiyo mwisho, mimi ndiyo mahala palile tofali, nimekuja kuhitimisha utume. La nabiyya ba'di wala rasul, hakuna mtume baada yangu, min al-anbiya wala min al-mursalin. Huyu ndiye mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwetu sisi kama Waislamu ni nurun, ni rahma na ni baraka kubwa. Tuna kila sababu ya kuonyesha heshima na mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule Zanzibar hivi karibuni, nimalizie, alitokea mama mmoja mwanamke anadai utume. Alianza muda mrefu, wakati ule aliwahi kuja kwangu yule mama, lakini bahati nzuri ikawa pia anahusika katika nasaba yetu. Yule binti ni binti wa Kihaya katika familia ya kina Kagire. Kina Kagire. Ah, Swedi upo eh? Wahaya wenzako mnafujo sana nyinyi. Sasa alikwenda Zanzibar kule kaishi, akatangaza utume wake. Serikali ya Zanzibar iko makini, haitaki upuuzi hata kidogo. Wamemkamata wakamweka ndani. Wamemkamata yule nabii mwanamke.
Na mliona kwenye vyombo vya habari, familia ikanijia, bana shekhe, unajua tena yule hivi dada yetu na nini na nini. Basi mimi nikawasiliana kule, nikaomba biwasitati, jamani, huyu ananihusu tena, mimi naweza kumuoa kabisa, labda mniletee huko Bongo huko nifunge na ndoa nabii huyu tumalizane huku, labda akili itakaa sawa sawa. Basi aliachiwa, anaitwa Salama, na wamemwacha kule Muhaya, familia ya Kagire hiyo. Basi wamemwacha, wamemrudisha hapa Bongo, alimradi ndio mambo ya mjini. Wassalamu alaikum warahmatullahi.